Miziki pamoja na uzinifu mkubwa. Haya ni mambo yamepelekea Mungu kufunga riziki na mambo kuwa magumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tukatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Anasema Mwenyezi Mungu kutuita sisi kwa jina la heshima, ya ayyuhalladhina amanu, nyie mlioniamini, taqullaha, niogopeni. Tena anasema haqqa tukatihi, niogopeni deep, ukweli wa kuniogopa. Tamutunna illa wa antum muslimun, na msikate roho zenu ila mfe mkiwa Waislamu. Hii wa antum muslimun maana yake mufe mkiwa Waislamu, muwe mumesalimika na madhambi ya dunia. Ndiyo maana kwenye aya nyingine Mungu akasema taku yauma, iogopeni siku la yanfau malu wala banun, siku isiyofaa mali wale watoto, illa man ata Allahu, ila ile nafsi itakayomwendea Mungu siku ya Kiyama biqalbin salim, moyo uliopata salama. Ndiyo Mungu anasema nini? Muslimin, kufeni Waislamu, na mkifa Waislamu basi munijie siku ya Kiyama mumesalimika na huu ujinga wa dunia. Na kwa aya nyingine Mungu akasema ya ayyuhalladhina amanu, hiyo ni attention, taqullaha, niogopeni nini? Waltandhuru nafsu ma qaddamat lighadi, na kila binadamu Muislamu akaye akipiga hesabu kama tajiri mfanyabiashara anaopiga hesabu ya stock taking kwamba mwaka mzima nimepata hasara gani, nimepata faida gani. Sasa hiyo ni dunia. Hapa ndio Mungu anakwambia waltandhuru nafsu ma qaddamat lighadi, kila likichomoza jua na likizama, fanya research mpaka nimezama jua, wapi nimefaulu leo kwa safari ya akhera. Lakini leo watu piga hesabu ya hela na maisha ya dunia, vitu vya kupita. Waliopigania dunia kabla yetu wako wapi? Tunawaona kwa macho. Watu wamekufa, wameacha mabilioni yako benki, nani anakula? Na ndani ya uhai wao hawakutoa hata shilingi moja kuinusuru hii dini, ila walinusuru dunia, wakijidanganya, nikifariki nitamwachia mtoto wangu nini? Wewe unaenda na nini? Huko ndio kubaya zaidi kuliko hii unayoiacha. Lakini binadamu hili alifikiri. Ndiye maana maasi yamezidi leo. Mwenyezi Mungu anaendelea kutuambia, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathira min adh-dhanni inna ba'dha dhanna ithmu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu jiepusheni na mjitahidi mjiondoe kwenye dhana. Inna ba'dha dhanna ithmu, hakika baadhi ya dhana huleta madhambi. Tena akasema wala tajasasu, msifatane fatane nyuma, mnapelelezana, huyu ana nini, kwa nini yuko na yule, mbona ana hichi, mbona sana siku hizi amebadilika. Hiyo ni kazi ya Mungu, utakuwa mshirikina. Ukimwona mwenzako amebadilika, alifanya juhudi na aliomba dua akafanikiwa. Sasa usiumie rohoni. Ukiumia rohoni unakuwa mshirikina, yaani unachukia nguvu kazi ya utendaji ya Mungu kwa waja wake. Huyu kampa gari, wewe hauna, unalalamika kwa nini? Ndiyo Mungu anasema wala yaghtab ba'dukum ba'dha, msisengenyane baadhi yenu kwa baadhi yenu. Ayuhibbu ahadu an yakula lahama akhihi maita. Mungu anauliza, ni nani kati yenu anayefurahi kuona ndugu yake akifa, badala ya kumzika akatekate ya chome ale na pilipili na kachumbari?